Ujumbe ni mtu wa ndani. Jumapili iliyopita tulijifunza somo la mtu wa ndani, na tunajifunza somo hili la mtu wa ndani kwa sababu huyu mtu wa ndani ni mtu wa rohoni, ndiye anayefanya kazi kuliko mtu wa nje. Mtu wa ndani anafanya kazi kubwa sana, kwa sababu mtu wa ndani anafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Ni vyema tukamjifunza, ni vyema tukamjua huyu mtu wa ndani, kwa sababu maisha tunayoishi ni maisha yanayoonekana katika ulimwengu wa kimwili, lakini ni maisha yanayotokana na ulimwengu wa kiroho. Ndani ni wa muhimu sana. Mwambie mwenzako mtu wa ndani. Tukaona katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15, naomba unisomee pale. Mtu wa ndani ni wa namna gani? Mtu wa ndani ni mtu wa rohoni, lakini mtu wa rohoni
Huyatambua yote.
Mtu wa rohoni anajua mambo yote. Tunaona kwamba kumbe kuna mtu wa rohoni na wa mwilini. Sasa nimeng'ang'ana kukufundisha mtu wa rohoni kwa sababu kuna mahali ambapo nataka uende bila kumjua mtu wa rohoni au bila kujua ulimwengu wa kiroho na Roho Mtakatifu anafanyaje kazi ndani ya ulimwengu wa kiroho, sio rahisi kufika unakotaka kwenda. Ingiza wewe katika ulimwengu wa kiroho ni Roho Mtakatifu. Huu mwili unaingia rohoni kwa sababu ya Roho Mtakatifu kukuingiza rohoni. Hauwezi ukaingia rohoni na huu mwili kama Roho Mtakatifu hajakuingiza rohoni, kwa sababu mtu wa rohoni anayatambua mambo yote. Na kwa bahati mbaya mtu wa rohoni ni tofauti kabisa na mtu wa mwilini. Ili mtu aitwe mtu, kuna vitu vitatu vikuu. Kuna kitu kinachoitwa roho, kuna kitu kinachoitwa nafsi, kuna kitu kinachoitwa roho. Hivi vitu vitatu, mwili upo kwa sababu ya kuwakilisha vitu vya rohoni. Mwili upo kwa sababu ya kufanya matendo ya rohoni. Ndio maana mtu ananena yale yaliyojaza moyo wake. Mtu anafanya yale ya moyoni mwake. Kuna mtu ananielewa mpaka pale? Sasa mwili unataka yake, roho inataka yake. Kinachotafsiri ni nafsi.